Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa leo Julai 4 mwaka 2025 amemwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya miaka 10 ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Maadhimisho hayo yana lengo la kutathmini mafanikio yaliyofikiwa katika kipindi cha miaka 10, kuonesha mshikamano kati ya wadau na kuweka mikakati ya kuboresha huduma za fidia kwa wafanyakazi nchini Tanzania. Katika hotuba yake, Waziri Mkuu ameyataja mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 10, akielezea kuwa ni kutoka katika fao moja ambalo lilikuwa likitolewa mpaka kufikia mafao 7, akiyataja mafao hayo kuwa ni fao la matibabu, fao la ulemavu wa muda mfupi, fao la ulemavu wa kudumu, pensheni kwa wategemezi, fao la msaidizi wa mgonjwa, fao la utengamano na fao la msaada wa mazishi. Aidha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameeleza kuwa mafanikio mengine ni kuongeza viwango vya fidia vilivyokuwa vinatolewa kwa wafanyakazi wa sekta zote, yaani sekta binafsi pamoja na za umma. Pamoja na hayo, Majaliwa amebainisha kuwa kupitia WCF wafanyakazi wanakinga na kipato chao pale wanapopata madhila kazini. Kuhusu mifumo ya utoaji huduma, Waziri Mkuu ameeleza kuwa kwa sasa mifumo imeimarishwa kwa kutumia mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, jambo ambalo limeongeza ufanisi, uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa fidia. Hii ni Simulizi na Sauti, mimi ni Franki Kashonde. Una maoni gani kuhusiana na miaka 10 ya WCF ukiwa kama miongoni mwa wanufaika au ambao wamewahi kunufaika? Niandikie hapo chini, lakini pia usiache kusubscribe na kucomment hapo chini. Kubwa na la mno, hebu pakua app ya SnS Premium kwa taarifa mbalimbali zenye wingi wa maarifa na habari vile vile.